Nichukue fursa hii kukukaribisha tena wewe mfuatiliaji wetu na mwanafamilia wa Ayoma Media. Karibu kwenye kurasa zetu za YouTube pamoja na Instagram. Langu jina ni Super Diego. Kwa mara nyingine tukiwa tunaenda kupitia yale yanayohusu michezo, na leo hii naomba tuangazie yanayowahusu wananchi, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na wawakilishi wazuri wa Tanzania kuna michuano ya kimataifa kwa maana ya Kombe la Shirikisho barani Afrika na mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa na taji hili kabatini kwao kwa mara 28 tofauti tofauti. Yes, wote tunafahamu kwamba kabla ya kukomea kwa Ihefu ndani ya Singida wilaya ya Mbarali, Young Africans tayari walikuwa washaandika ama kuandikisha rekodi yao ya michezo 49 pasina kupoteza mchezo wowote, na hii ni michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, yaani michuano ya ndani. Young Africans amekimbiza kwelikweli na kuandika rekodi ambayo mpaka hivi sasa inawaumiza wengi kichwa kuona ni kwa namna gani itaweza kuvunjwa, na hata wao wenyewe wananchi wanaangalia ni kwa namna gani wanaweza kuivunja rekodi hii kwa wakati mwingine tena, na kweli itawezekana. Basi wanaenda kuzianza mbio zingine hapo wanapoenda kukutana na Tanzania, ikiwa ni kibarua chao cha mara ya kwanza baada ya kurejea kutoka michezo ya ugenini na hivi sasa kurejea nyumbani kuanza kibarua Tanzania kabla ya kufunga safari tena kuelekea Lindi kuifuata Namungo. Yes, na hivi sasa tuangazie kile ambacho kinazidi kushika kasi kwa wananchi hawa ni baada ya kupata pongezi tofauti tofauti kutoka kwa mashirika na watu wakubwa tofauti tofauti ambao wameipongeza timu hii. Na tukianza na shirika la habari, shirika kubwa la habari duniani ambalo linafahamika kama BBC ambao lilitoa pongezi kwa wananchi kufuatia rekodi yao ya kuandika michezo 49 pasina kupoteza mchezo wowote, ambao BBC waliwapongeza Young Africans kwa kichwa kinachosomeka "Michezo 49 bila kupoteza, Yanga ya Tanzania na rekodi za Arsenal." Yes, Young Africans waliifikia rekodi ya Arsenal, Arsenal ambayo iliandika rekodi hii na kuweza kupata taji la dhahabu mara baada ya kutoa ubingwa pasi na kupoteza mchezo wowote na kuandikisha michezo 49 kama ambayo Young Africans nao wamekuja kufanya hivyo, ambapo BBC ikiwa na wafuatiliaji wanaofikia milioni 3.4 duniani kote waliweza kuchapisha taarifa hii ikisomeka: "Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania wameingia kwenye anga ya Arsenal kwa kufikisha mechi 49 bila kupoteza mechi huku wakiwa wameshinda michezo 39. Rekodi hii haijawahi kufikiwa na klabu nyingine yoyote kwenye historia ya soka katika nchi hiyo wanachama wa Afrika Mashariki. Rekodi kama hii imewahi kuwekwa na klabu ya Arsenal katika msimu wa 2003 2004 ambapo walicheza mechi 49 na kushinda michezo 24 tu na kuacha kumbukumbu za mashabiki wa soka ulimwenguni, haswa wale wa ligi kuu ya England kwa maana ya EPL. Kufahamu zaidi kuhusu klabu ya Yanga na nafasi yake kwa Afrika na usiyoyajua, tembelea website yao hapo, wameweka website ya BBC Swahili kwa maana unaweza kufuatilia kwa undani zaidi kipi ambacho wamekiweka kuhusiana na timu hii ya wananchi. Na kwenye comments pale Yanga nao kinaga ubaga hawakutaka kupepesa macho, wakaenda kuwajibu timu ya wananchi, wakaweka na emoji pale za kuonyesha nguvu kwamba wako strong zaidi. Yes, hao ni BBC. BBC waliweza kutoa pongezi hivyo. Yes, tuachane na BBC. Wengine ambao walitoa pongezi za dhati, tunafahamu kwamba Young Africans wana mashirikiano na shirikisho la soka nchini Hispania, Spain, ambayo ndiyo inayoendesha michuano ya ligi kuu ndani ya Hispania, ambayo ligi hiyo kuu inayofahamika kama La Liga Santander ikiwa inabeba vigogo tofauti tofauti wakiwamo Real Madrid, mabingwa mara nyingi zaidi wa michuano ya klabu bingwa Ulaya huko, Barcelona Pia Villarreal, Atletico Madrid na timu nyingine kubwa za zinazoshiriki ligi hiyo. La Liga waliweza kuweka pale picha inayoonyesha nyota tofauti tofauti wa Young Africans huku wakiwa wameweka namba 49 ambayo imenakshiwa kwa rangi na nakshi zile za dhahabu na kuandika yafuatayo: La Liga inatoa pongezi za dhati kwa klabu ya Yanga kwa kuwa klabu ya kwanza kufikia rekodi ya kutokufungwa katika mechi 49 za ligi kuu ya Tanzania. Hii ni rekodi pekee Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hongera sana wananchi. Yanga nao bila kupepesa macho wakaenda kwenye uwanja wa comment wakajibu shukrani za dhati kwa pongezi La Liga, wakaweka emoji pale ya kushukuru. Ally Kamwe akaenda akanogesha zaidi pale kwa kuandika wakubwa tukipongezana, na kujuza tu kwamba ukurasa wa La Liga una wafuatiliaji wasiopungua milioni 44.2. Yes, wakiwa wamefollow akaunti 916 tu. Yes, hao ni La Liga wakitoa pongezi. Sasa jambo ambalo limezidi kuibua maswali mengi kwa siku za hivi karibuni ni mara baada ya bodi ya ligi kutoa posti ambayo inaonyesha michezo na timu ambazo zimeandika rekodi tofauti tofauti ndani ya bara la Afrika ya kucheza mechi nyingi pasina kupoteza mchezo, na posti hiyo ikisomeka kama ifuatavyo: longest unbeaten run in Africa. Nafasi ya kwanza ikiwa inashikiliwa na ASEC Mimosas aliyecheza michezo 108 pasina kupoteza mchezo wowote. Hawa jamaa walikamia kwelikweli, yani walidhamiria kuandika rekodi ya kibabe kwelikweli. Yes, kwenye nafasi ya pili ikiwa inashikiliwa na Esperance de Tunis wakiwa na michezo 85 pasina kupoteza mchezo wowote ndani ya ligi yao. Nafasi ya tatu inashikiliwa na APR FC kutoka Rwanda. Yes, wakiwa na michezo 50. Yaani Young Africans walibakisha mchezo mmoja kuifikia rekodi ya APR ambayo nayo inapatikana ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Nafasi ya nne inashikiliwa na Young Africans wakiwa na michezo 49 ya ligi kuu soka Tanzania bara pasina kupoteza mchezo wowote ule, huku nafasi ya tano ikiwa inashikiliwa na Al Ahly FC, National Al Ahly wenyeji kutoka Misri wakiwa na michezo yao 46. Yes, rekodi imekaa namna hiyo kwa timu tano bora za Afrika kufikisha michezo mingi pasina kupoteza mchezo. Sasa Ally Kamwe ambaye wengi tunafahamu kuwa ni afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans, alichokifanya ni kuchukua ile post ya bodi ya ligi na kuichapisha kwenye ukurasa wake, na alichokiandika ni kama ifuatavyo: Bodi ya ligi, hizi ni takwimu, sio pongezi. Shida nini kusema hongera Young Africans? Ameuliza hivyo kwa bodi ya ligi. Shida iko wapi kusema hongereni Young Africans wa kufikisha rekodi hiyo na kuandika rekodi mpya kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ambao rekodi hii imeingiza Tanzania na ligi ya Tanzania kwenye rekodi na chati kubwa duniani kote huko, ikitambulika sasa kwamba ni rekodi kubwa ambayo imewekwa kutokea Afrika Mashariki na Kati. Sasa Kamwe hakuishia hapo. Kwa chini pale akaandika jumbe inayosomeka kama ifuatavyo: tunasubiri pongezi zetu wakuu, mchana tuna ratiba ya kupostiwa na FIFA. Kamwe ni kama amenogesha hivi hii ili chapisho lake kwa hiki alichokizungumza hapa kwamba wanasubiri ama wana ratiba ya kupostiwa na FIFA, kama ambavyo hivyo kwa watani zao Simba Sports Club ambao wamekuwa wakipostiwa na shirikisho la soka barani Afrika mara kadhaa mara kadhaa, na wamekuwa wakitamba zaidi mtaani. Hivyo Young Africans nao wakaenda mbali kwa kupitia afisa habari wao Ally Kamwe ambaye ameandika hivyo kwamba wana ratiba ya kupostiwa na FIFA. Je, Unadhani hili jambo linawezekana shirikisho la mpira miguu duniani FIFA kuweza kuiposti Young Africans? Tunafahamu kwamba Young Africans wameandika rekodi kubwa, lakini inawezekana Young Africans kupostiwa na FIFA ambayo wengi tunatambua kwamba hivi sasa iko bize na michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar? Yote ni kusubiri na kuona. Tueleze kwenye uwanja wetu wa comments. Je, hili jambo linawezekana ama Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa Young Africans ameamua tu kunogesha unbeaten yao? Tunusubiri na kuona itakuwaje, lakini kwa hivi sasa tuendelee kuenjoy kile ambacho kinaendelea nchini Qatar, kwa maana michuano ya kombe la dunia, huku ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inaendelea kutimua vumbi. Ni hapa hapa ndani ya Ayoma TV tutaweza kukuletea yale yote ambayo yanajiri. Shukrani sana, karibu sana, asante.